Okay. Kwa majina naitwa Juma Rajabu Mmari. Mimi ni kocha wa Polisi FC. Tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama na tumepata ushindi. Wapinzani kidogo walikuwa wanajiweza, lakini nao kwa bahati nzuri au mbaya kwa upande wao wamekutana na timu ambayo kidogo tuna uwezo binafsi, kwa maana ya kwamba fitness yetu iko vizuri, lakini pia tumekuwa na plani ambazo zinaleta mafanikio na ndio maana tumefikia hatua ya kupata ushindi siku hii ya leo.
Kocha wa timu ya Polisi, malengo ni nini kwenye mashindano haya?
Kama ambavyo tumeanza na bahati nzuri ni jambo ambalo limebarikiwa mpaka na viongozi wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa, kama ambavyo inapaswa kwamba mfumo wetu sisi siku zote ni mafanikio. Kwa hata hii mipango ambayo tunayo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunafika mbali na kuchukua ushindi katika mashindano haya.
Sawa, kipindi cha pili hapa timu yako ilionekana inafika sana kwenye lango la timu pinzani, lakini kuzitumia zile nafasi kulikuwa kuna ugumu kidogo. Nini uliwaambia mastriker wa timu yako?
Kwanza tulikuwa tuna changamoto ya mtu ambaye alikuwa anacheza striker kwa mara ya kwanza. Kidogo nilimuita nikamueleza, alikuwa na papara kwenye kufanya maamuzi ya mwisho, na ndio maana kama mmeshuhudia mchezo alishafanya touch ya kwanza golini na goalkeeper akakosa, na touch ya pili akakosa. Kwa hiyo kwa hatua ya mwisho tuliingiza vijana ambao tuliwapa maelekezo kwamba golini siku zote panahitaji utulivu ili ufanye maamuzi ambayo yana usahihi. Na ndio maana tumeona hata tulivyoenda kwenye hatua ya mwisho kwenye upigaji wa penati, vijana tumewaelekeza watulie na kuchagua sehemu sahihi za kupeleka mpira ili uweze kupata ushindi.
Maandalizi ya raundi inayofuata ni yapi?
Cha kwanza tunamuomba Mungu atujalie afya njema na majukumu yetu yaende sahihi, kama ambavyo unajua majukumu yetu sisi ni magumu. Kwa hivyo tunamwomba Mungu kwanza atujalie afya njema, lakini tutaenda kutengeneza maandalizi ambayo yatakuwa mazuri zaidi ili kufikia hatua sasa, kwa sababu tunaamini hatua tunayokwenda tutakutana na wapinzani ambao ni wagumu zaidi ya hawa ambao tumeachana nao kwa sasa. Kwa maana tunahitaji kujiandaa kisaikolojia na lakini pia kimbinu pamoja na fitness level iwe juu ya hali ya juu zaidi ili tuweze kwenda hatua ya juu zaidi.
Kiujumla tunashukuru kwanza kwa ushindi ambao tumeupata, kwa sababu kila mtu anapokuja kwenye mashindano anatumaini kupata ushindi. Kwa hivyo sisi tumeupata ushindi huu, kwetu sisi unakuwa chachu kwa maana kufanya maandalizi mengine ya hatua ambayo inayofuata. Lakini sisi tulikuja kwa maana kuhamasisha au kuieneza ile dhana ya polisi jamii, lakini kwa maana tunaona kabisa tuna uwezo wa kufanya zaidi. Kwa hiyo si itakuwa tu kwa ajili ya kueneza polisi jamii, bali itakuwa tutaingia sasa kuweka nguvu zaidi ili kushindana, kuonyesha kwamba tunachoenda kutafuta ziwe zaidi ya polisi jamii.
Sawa, Polisi mnakwenda kwenye raundi ambayo inafuata. Wito wenu ni nini kwa watu ambao wanawasapoti, lakini pia chochote cha kumwambia mdhamini wa mashindano haya kwa maana ya Vunja Bei?
Kwanza tunawaomba wapenzi wa mpira na wadau mbalimbali. Hivi hii tunatafuta vipaji, ni kunyanyua soka letu la Iringa, kwa sababu tangia ilivyotoka Lipuli tumekuwa tunasuasua sana kutafuta timu ambayo angalau kusogea juu ili tuone mpira wetu unakuwa, hasa kwa kanda yetu ya Iringa. Kwa hiyo tunawaomba wadau waje kwa wingi na asiwe tu Vunja Bei, watokee wengine zaidi ili waweze kumsupport Vunja Bei ili ionekane vipaji vipo Iringa, kwa sababu bila kutokea mtu kuhamasisha na kuanzisha mtu hatuwezi tukaonekana, hasa vijana wetu hao ambao wako wanahitaji kutoka kwa ajili kwa njia ya mpira. Kwa hiyo tunaomba tu kwa ujumla watu waje, lakini Vunja Bei pia tunamuomba Nzali ameanza asichoke, iwe hii kama hatua ya mwanzo, lakini aongeze nguvu zaidi ili mwakani kuwepo zaidi ya hiki ambacho amekitoa.